Haleluya. Kwa jina naitwa mtumishi au man of God Edward Vitalis Kisu. Nimekuja tena kusema na Watanzania wenzangu kuhusu habari ya nchi yetu na taifa letu la Tanzania. Ilikuwa ni katika mwaka wa 2021 tarehe 17 ya mwezi wa pili, nilipokuwa katika maombi ya Morning Glory asubuhi. Baada ya kumaliza maombi nikawa nimekaa na tafakari nijue nini Mungu ataniambia. Nikasikia sauti inaniambia ya kwamba Tanzania kutatokea vita vya wenyewe kwa wenyewe. Ni sauti ambayo imesema nami, lakini aliyesema nami sikuwa ninamuona, lakini nikajua ni Mungu anayesema na mimi. Kwa hiyo Mungu amesema niliombee taifa na niwashirikishe na wenzangu waombaji, tuendelee kuliombea taifa letu la Tanzania, tuombee serikali yetu ya Tanzania. Mungu analipenda taifa letu, Mungu anaipenda serikali yetu, na Mungu anataka kutuepushia mabaya yote yasiingie katika nchi yetu, na ndiyo maana ya Mungu kuonyesha haya. Tuliombee taifa na tuombe bila kukoma, maana ndivyo neno la Mungu linavyosema ya kwamba ombeni bila kukoma, na kuomba ndio kila kitu. Hata Bwana Yesu alisema ombeni msije mkaingia majaribuni, kwa kuwa roho iradhi ila mwili ni dhaifu. Mambo ya rohoni yajulikana kwa jinsi ya rohoni. Ninaomba tuombee taifa letu la Tanzania ili kuepusha matatizo na majanga ambayo yanaweza kutokea katika nchi yetu. Hili ni ombi langu kwa Watanzania wote, na hili ni ombi langu kwa makanisa yote, na hili ni ombi langu kwa madhehebu yote na dini zote. Tuendelee kuliombea taifa letu la Tanzania ili haya yasije yakatokea katika taifa letu. Hili ndio dhumuni kubwa la kuongea nanyi Watanzania wenzangu. Haya ni mambo ya rohoni sana ambayo naomba msipuuze hata kidogo. Hii ni jambo ambalo Mungu amesema, si halijatoka ndani yangu wala halijatoka katika akili zangu, bali ni mambo ambayo Mungu amesema na mimi. Na mimi ningeomba kila mtu alipokee na tuingie katika maombi ya serious. Mambo ya rohoni yanajulikana kwa jinsi ya rohoni, lakini wale walio wa rohoni wanatambua ninayozungumza. Na naomba mambo haya kila anayelisikia ajaribu kumwambia na mwenzake ambaye ni mwombaji, ili tuweze kuliombea taifa letu la Tanzania liendelee kuwa na amani, amani iliyokuwepo toka mwanzo iendelee kuwepo siku zote na miaka yote. Na hili ndio jambo ambalo Mungu anapenda kuliona katika taifa letu, liendelee kuwa na amani. Lakini Mungu ni Mungu mtakatifu ambaye hapendezwi na dhambi na maovu na uchafu wote. Mungu ni Mungu anayependezwa na haki na uaminifu na kweli. Na Mungu ni Mungu anayependezwa na ujasiri. Mungu anapenda watu wajasiri. Mungu anapenda watu ambao sio waoga, maana neno la Mungu linasema waoga hawataona ufalme wa mbinguni, na ufalme wa mbinguni hautaingia vitu vinyonge. Kule kutaingia watu wenye nguvu tu, sio nguvu za mwilini za kupigana, bali ni nguvu za rohoni. Kwa hiyo Mungu anataka tuwe wajasiri katika kuomba, tusipende sana usingizi, tuwe watu wa kufanya maombi na kuomba. Yesu alisema ombeni msije mkaingia majaribuni, ombeni msije mkaingia majaribuni. Maombi ndio kila kitu katika maisha yetu. Tuombe, tuendelee kusimama, tuendelee kuliombea taifa letu. Lakini pia walio watakatifu waendelee kujitakasa na kuishi maisha ya utauwa na kuridhika, maana haya ndiyo tulioitiwa. Tuyatafute yale ambayo Kristo yuko, tusiyatafute ya duniani. Mbarikiwe nyote ambao mnanisikiliza, wote ambao mnalipenda taifa la Tanzania, mbarikiwe. Ujumbe huu ukiupata, naomba ulinki na kushare na watu wengine ili waweze kuliombea taifa hili, kulitoa katika mambo mabaya ambayo yanaweza kulijia taifa hili. Nia yangu na dhumuni yangu ni kulifanya taifa letu liendelee kuwa na amani na furaha siku zote. Na ndiyo dhumuni kubwa la Mungu. Mungu ni upendo na Mungu anapenda watu wote. Basi ninaombea wote muendelee kuliombea taifa. Ninaombea wote mtiwe moyo na watia moyo, muendelee kuliombea taifa. Msikate tamaa, tusikate tamaa sote. Sote tumeumbwa na Mungu na sote Mungu ndiye anayejua mwanzo wetu na mwisho wetu utakuwaje. Lakini tusimame imara katika imani, tusimame imara, tushikilie imani yetu, tumshikilie Mungu peke yake. Ndiye Mungu mwema, ndiye Mungu anayetuwezesha kutembea Na kufanya shughuli zetu hapa na pale, na ndiye anayetupa uzima na afya. Mungu awabariki wote mlionisikiliza. Mungu awabariki wote ambao mtanisaidia kushare ujumbe huu na watu wengine. Mbarikiwe sana. Yoyote atakayehitaji namba zangu kwa maombi au kwa jambo lolote, namba zangu ni 0655 0848 21. Mbarikiwe. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu wa upendo na amani, awe pamoja nanyi siku zote. Mungu awape uhai na uzima wale wote ambao wanaugua, wale wanaumwa, basi waamini Mungu atawapa uzima na afya. Mungu awabariki. Nawatakia siku njema. Amin.